Ofisa habari msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dominic Mgaya amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kujibu shtaka moja la kuchapisha maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA. Akisomewa hati ya mashtaka, wakili wa serikali Adolf Ulaya alidai mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Richard Kabate kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya jinai namba 127 mkwaju 2020. Wakili Ulaya amedai kuwa Mgaya alidaiwa kutenda kosa hilo kati ya Oktoba 14 mwaka 2017 na Septemba Mosi mwaka 2020 katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, ambapo mshtakiwa alirusha maudhui katika mtandao kupitia channel ya Chadema Media TV. Amedai kuwa mshtakiwa huyo anadaiwa kurusha maudhui hayo bila kuwa na leseni ya TCRA. Mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka linalomkabili amekana kutenda kosa hilo. Na kwa upande wa mashtaka walidai kuwa upelelezi haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu Kabate ametoa masharti ya dhamana dhidi ya mshtakiwa huyo ambayo ni kuwa na wadhamini wawili wanaoaminika watakaosaini bondi ya shilingi 500,000 kila mmoja. Mshtakiwa amefanikiwa kutimiza masharti ya dhamana, hivyo ameachiwa kwa dhamana. Hakimu Kabate ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 20 mwaka 2020 itakapotajwa tena. Habari hii imeandaliwa na Salimu Abdarahmani na kusomwa kwenu na mimi Grace Kuni. Lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu. Na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.